Mstari wa 28, Farao akaleta hoja ya pili. Hoja ya kwanza ni kusema bakini tu humu, kuweni Wakristo kama ulimwengu, tubaki humu wote, lakini huko na waabudu Bwana, huku ni wenyeji wa humu humu. Musa akasema haiwezekani, lazima tutoke. Farao akaleta hoja ya pili. Ishara ya kutoka inatutaka tutoke bado. Hebu soma mstari wa 28 Kutoka sura hiyo ya 8.
Kutoka 8 mstari wa 28, neno la Mungu linasema, Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende
Anasemaje? Kasemaje? Nitawapa ruhusa mwende
ili mchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana,
Mungu wenu jangwani. Unasikia hoja? Lakini hamtafanyaje?
hamtakwenda mbali sana.
Alafu akaongezeaje?
Haya, niombeeni.
Niombeeni. Akawa kama naye ni muongofu. Yaani Musa alisema hatutaabudu hapa, sisi lazima tutoke. Farao akasema sasa ninakuja na hoja ya pili, mnapotoka msiende mbali. Mkitoka mipaka yetu kaeni tu maili fulani, ninaweza nikawaona. Msiende mbali jamani, mkae tu karibu karibu. Ibilisi ni wa ajabu sana. Maana yake muwe ndani ya uwezo wangu bado, kwa sababu vikosi vya kijeshi vya nchi ya Misri ya Farao wakati ule kulikuwa kuna kambi upande wa kaskazini, upande wa Piariothi pamoja na Migdali, kulikuwa na kambi kubwa ya kijeshi, na kama watakuwa tu karibu, akiwasamoni jeshi lake, akiwaagiza, anawafikia, anawarudisha. Don't go too far, msiende mbali sana, ila muwe tu kati ya Horebu pamoja na Misri, between Horeb and Egypt, kaeni katikati, ninaweza kuwafikia. Na hiki ndicho Yesu alituonya sisi, alituonya sisi katika ile Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 14 hadi 16, Biblia inasema Yesu akasema, nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa sababu wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Hawa wako ulimwenguni tu kwa ajili ya utume. Baba, uwalinde kwa sababu ya utume, ninawaacha kwa sababu ya utume. Hawa si wa ulimwengu, kwa sababu hiyo hawawezi kukaa karibu waathiriwe na Misri tena. Musa akasema hatutawezi kusimama katikati, kituo Horebu. Haleluya. Kuna Wakristo walioamua kuwa katikati, ni kama vile wanaenda Kalvari, ni kama vile wako duniani, yaani wako katikati, hawajatoka sana kwenye mienendo ya maisha, hawajatoka sana kwenye mavazi, wako katikati. Katika vyakula wako katikati, katika aina fulani ya maisha wako katikati, na wana rangi mbili, huku ni Wakristo, huku wako namna hii. Na hao ndio utaona mara nyingi sana ukienda kwenye sherehe za ndoa, unaona wako katikati, wanaserebuka kama watu wa Kibaigwa, between not too far. Unasema jamani, na unasikia wanaoanzisha ni wale wale wanaotangaza matangazo, wale wale wanaoitwa wenye viti wa kamati za harusi. Jamani, huu sio msiba. Msiba umejikaza, jiregeze kidogo, tunafurahi mtoto wetu ameolewa. DJ, niletee watu wa Kibaigwa. Na DJ amekuja na MC kutoka dunia nyingine, alafu anaweka watu wote, unaona hivi. Saa hiyo hapo hakuna shemasi, hakuna cha mzee, hakuna cha mchungaji, hakuna sijui cha nani. Saa hiyo burudani. Ninyi wenyewe mjiulize tu, si mko hapa hivi? Mnataka kuniambia kwa mfano nichukue Kibaigwa, kweli watoto wenu wanapofunga ndoa hapa
Eti kwenye ukumbi hakuna anayeweza kuwasemea, lakini mpaka tumchukue mtu fulani kutoka mbali. Ukifa wako wa kukusemea. Alikuwa shemasi, alikuwa hivi na hivi, mtu wa Mungu. Lakini unapooa
na kuolewa, toa Sumbawanga huku, Toa Dar es Salaam. Siku hiyo hata kwaya haitakiwi, ni DJ. Na zile nyimbo ambazo sema iweka nyimbo za kuchangamsha, hizo ndio zinapigwa siku hiyo. Hautasikia hizi kwaya zinaimba siku hiyo. Nani anazitaka? Hazina wateja. Maana hizi za kanisani hazileti furaha. Tunataka zile za waimbaji wale ambao wanachemsha injini, wale wanaofanya viuno vinafungua nati, magoti yanalegea kama ya Belishaza. Hizo ndizo utuletee. Naona sasa wale wanaoonekana kama kitu cha mbele wanaenda namna hii kistaarabu. Hao sasa between Horeb and Egypt, wanaoweka kambi katikati ya Misri pamoja na Horebu, katika matukio ya kijamii watasaliti ukweli. Farao aliweka hilo pendekezo, anajua iwe kwenye msiba, walio katikati wataonekana. Wanapoacha Ukristo wanakuwa wakabila. Mila zinaletwa mezani. Hao ndio wanaojua kichwa kinawekwaje kaburini. Hao. Lakini unapomwona ndio hao. Hao ndio wanaotembea na mashada. Hao. Hao. Na hiki ndicho Farao anasema, msiende mbali, kuweni katikati, hiyo tuwe tunashare baadhi ya mambo. Ishara ya kutoka, Musa akasema hatusimami katikati. Hii ni safari mpaka Horeb. Hii ni safari ya kutoka. Akawa mgumu bado. Mungu akaleta pigo la tano, kaleta majipu, baada akawa mgumu, kaongeza pigo la sita. Alipoleta majipu akapiga mvua ya mawe, piga pigo la saba, leta nzige. Na unajua alipoingia pigo hilo la nane, hilo la nane ambalo ni la nzige hilo. Ngoja uone sasa la nane ambalo ni la nzige. Farao akastuka, nchi ikawa yote nyeupe unayoona ya kahawia, hakuna chenye kijani kibichi, kila kitu kikaathirika. Na unajua Farao akarudi tena kwenye meza ya mazungumzo. Lile pigo la nne alipiga mambo mawili, na Musa na Haruni wakapiga chini yote. Lilipokuwa pigo la nane, hali sio shwari, ni tete kweli kweli. Nenda sura ya 10 usome mstari wa 7 hadi mstari wa 11 uone sasa Farao analeta pendekezo la tatu. Na siku zote unajua unapojitahidi hiki na kile, shetani analeta hiki. Nenda uone mstari wa 7 hadi wa 11, ishara ya kutoka. Soma hapa. Kutoka sura ya 10 mstari ule wa 7 hadi wa 10. Hilo ni pigo la nane la nzige. Wakati linatua lile pigo la nane, Farao akaleta mapendekezo. Hebu soma msomaji.
Mungu linasema, ndipo watumishi wa Farao
Linasema, wakamwambia Farao,
mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini?
Musa amekuwa tanzi, Musa amekuwa mbikili, maumivu ni makali. Hivi wewe mfalme utaruhusu aendelee kututengezea hivyo mpaka lini?
Wape hawa watu ruhusa waende zao,
Waruhusu waende.
wamtumikie Bwana Mungu wao. Hujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha haribika?
Hivi hujajua Farao, nchi imeshaharibika, wewe umeendelea kushika kamba, waachie waende. Hao ni viongozi wa mawaziri hao wakuu wa pale. Wakamwambia Farao, wakajiondoa ufahamu. Farao, sikiliza, nchi imeharibika, waruhusu waende. Farao akasema nitieni Musa. Soma usikie mpaka mstari wa 11.
Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia,
Akaletwa tena kwa Farao. Sikiliza hoja ya Farao sasa.
nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani watakaokwenda?
Ndio. Swali, sikiliza hoja. Nataka nijue wanaenda wakina nani? Nimekubali muende, sio tu kwa karibu, mwende kabisa, lakini wakina nani watakao kwenda? Akasemaje?
Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu,
Kamwambia, vijana wetu na nani?
Na wazee wetu,
Na wazee wetu tatu,
na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu,
na watoto wetu na wasichana wetu, yaani mifugo yetu na kwenye msafara.
Kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Hakuna, yani tunapaswa kumfanyia Bwana nini? Hatuachi hata kijiko, hatuachi hata kisufuria. Hiyo sikukuu inadai sisi, inadai mfugo, inadai chochote, kila kitu kitaondoka. Haleluya! Farao akasema aha, akatoa wazo. Hey, msomaji alisemaje?
Mstari wa 10.
Ehe.
Lakini akawaambia, ehe, Bwana na awe pamoja nanyi,
Akawaambiaje? Ninawatakia Bwana awe nanyi.
kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu.
Ni kwa kweli nitawapa ruhusa kwenda.
Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu.
Huko mbele kuna uovu mbele yenu.
Mstari wa 11. Sivyo, nendeni ninyi mlio watu wazima,
Sivyo, nendeni tu watu wazima mkamtumikie Bwana,
mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo.
maana ndio mnachotaka.
Nao walifukuzwa usoni pa Farao.
Kawafukuza. Amesemaje hapo? Najua waende watu wazima, watoto watu wachie, kwa sababu huko njia sio nini, kuna madhara huko, wacheni watoto. Swali la msingi hili, wanawaachana nani? Wanawaachana nani? Wanaacha na walimu wa Kimisri. Swali la pili ni hili, ni wazazi wapi wenye akili timamu watakaokuwa na ibada yenye maana na watoto wamebaki Misri? Swali anachosema ni hivi, watakuwa kule miili tu, akili itabaki Misri. Swali la tatu, anayelea mtoto ndiye anayelea taifa. Hey. Anayelea mtoto ndiye anayelea nani? Taifa, na ndiye anayelea wazazi wa kesho. Kwa hivyo Farao anacheza na akili ya hali ya juu. Wakienda watu wazima kule itakuwa ni miili tu, akili itakuwa Misri. Maana yake wazima warudi. Tatu, anachosema ni hivi, nikiachiwa watoto nitabaki nao watoto, nitalea hao watoto, watavaa Kimisri, watakula Kimisri, wataabudu Kimisri. Ni watu wazima, niachieni watoto. Hili pigo ni baya sana. Pendekezo hili ni baya sana. Kwa nini? Kwa sababu lilivyochukua hatamu leo ni aibu kulisema. Nisikilizeni. Kwa sababu Yesu alitoa ole kwenye ile Luka sura 23 mstari wa 27 hadi 31, wakati amebeba msalaba wake akielekea Kalvari, wakina mama wanaojua Yesu alivyokuwa mwema walisikitika kama mtu wa kawaida mwenye ufahamu wake 100% wanamlilia Yesu. Akageuka akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali lilieni nafsi zenu na watoto wenu. Kisha akasema, maana siku zinakuja ambako waliotasa watasema heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Halafu akasema, kama wanafanya hivi katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu? Ikiwa wameamua kunichochea mimi ambaye ni mti mbichi, sina sifa ya kuchochea moto, siku ile mwashaji wa moto atakapowapata wanadamu ambao ni kuni kavu. Kisha akasema, ndipo watakapoiambia milima na miamba, tufunikeni, tuangukieni, nani awezaye kusimama? Yaani wakati Yesu na msalaba anaenda pale Kalvari, alisema kwa wale wakina mama waliosema Yesu asulubiwe, waliosema Yesu afanywe hiki, ni watoto wa miaka fulani iliyopita, walinyweshwa uji, walipougua walipelekwa hospitalini, walitunzwa na jamii, walilelewa, walivikwa nguo za joto wakati wa baridi, walihudumiwa na jamii. Leo wana ndevu, leo wana maziwa, ni watu wazima. Leo wanasema mwachieni Baraba, Yesu asulubiwe. Walikuwa ni watoto wa wale wazazi ambao hawakufanya wajibu wa mama Mwisraeli, wajibu wa baba Mwisraeli. Hawana imani, hawana dini, kwa sababu ya makosa ya malezi. Kila ambacho Yesu alisema Akawabariki akasema zaeni. Sasa Yesu anasema siku zinakuja kuzaa kuto kuwajibika kwa malezi kutawafanya wazazi wakose uzima wa milele, kwa sababu hawakuwajibika kwa watoto wao. Wakati wanaenda waliacha watoto Misri, na Yesu anasema hivi, hawataenda na wao, wataiambia milima tuangukie, tusitiri. Si kwa kuwa walikunywa pombe, kwa sababu walifanya zinaa, si kwa sababu waliiba, ila kwa sababu walitelekeza wajibu wao wa kuwalea watoto katika njia impasao. Watoto wakakua, wakawa stage show, wakawa malaya, wakawa wezi katika kampuni na serikali za dunia hii. Watoto hao wao walikuwa wanapewa ATM kila mwezi, wanaweka hela mfukoni, wanapigwa viremba na vitenge, lakini hawajui ni mafisadi ama hapana, wanaenda ibada ama hapana. Wametelekeza watoto wakawaacha kwa Farao, hawatakwenda. Farao alijua anayeacha mtoto Misri atabaki Misri na mzazi. Na ndio maana watu wakajua kwenye shule za Waadventista kuna madhara. Wanapeleka hizo za kina Saint, wanapeleka hizo zenye hela, tena wanawatolea kwa hela nyingi mno ili wawe wa Farao. Yesu anasema kweli watapata division 1 hiyo unaitafuta, maana kipaumbele cha walioweka kambi katikati ya Farao pamoja na Horebu wanajulikana hata shule wanakopeleka watoto wao. Very clear. Very clear. Mfanye kwa mpagani kwa karo ya mtoto huyo aende kwa Farao, ila uwe na hakika utaiambia milima na miamba tusitie tuangukie. Hii ndio habari ngumu zaidi. Hii ndio maana ukiona ndani ya familia za Waadventista wa Sabato, kwa nini hawana Biblia watoto, hawana miongozo, lakini tunadhani tunaenda nao. Kauli ya Musa ni hii, tunakwenda nao watoto. Kinachofanya mwongozo wa 2000, mwongozo wa 2500, Biblia kwa ajili ya mtoto hatuwezi, lakini tunakagua wanafunzi madaftari ya shule ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaangalia homework, tunafanya nao. Pathfinder hawaendi adventure, hawafanyi hiki na kile, hatuwanunulii Biblia, hawana uniform za idara ya vijana, lakini tunaona tunakwenda, hawawezi kwenda wazazi na watoto wakabaki. Hii ni ajenda ya tatu na imefanya kazi sana. Laiti Mungu angetusaidia. Laiti Mungu angetusaidia. Ndio maana wale wazazi ambao wanajua elimu ya umilele ni kubwa sana, wangeliwekeza kwa ajili ya uzima wa milele kwa watoto wao. Kesho utalia machozi. Usipobadilika utavuna unachopanda. Farao akapendekeza, nendeni watu wazima, tuachieni watoto. Musa na Haruni walisema no thank you, hatuachi mtoto. Kama wazazi leo tungelichukua nafasi yetu ya dhati, tungeenda na watoto. Wale watoto usiwache kwa yoyote vile. Ndio maana wanaofanya kazi za serikali wajue yule anayelea mtoto ndiye anayelea tabia. Nisikilizeni kwa makini. Wale wanaolea watoto wetu masaa yote ndiye anamuogesha, sio tu anaishia kumuogesha na kumlisha na kumvalisha, ndiye anayemrekebisha, ndiye anayemfundisha. Na kwa bahati mbaya hana hiyo knowledge, hana hayo maarifa kama wewe mzazi, lakini kwa sababu ya shughuli zako za uchumi umetelekeza watoto, wanalelewa na mtu mwingine, hawafundishi neno wala tabia ya wasafirio. Yesu alionya, enyi binti za Yerusalemu, msinililie, lilieni nafsi zenu na watoto wenu. Iko siku iliyoitwa ni heri, iliyoitwa ni baraka kuzaa, itageuka heri waliotasa na wale ambao matumbo ya kuzaa na maziwa yasiyonyonyesha.
Ole wa mbingu na nchi kwa mambo ya kukosesha. Ilikuwa ni pendekezo la tatu, na Musa na Haruni walilipiga chini. Bwana atuinue leo kupiga chini pendekezo hilo. Nyumbani tujue watoto wanakula neno la Bwana, tujifunze nao Biblia, tuwaelekeze mapenzi ya Mungu wetu, tuwaone maisha hayo. Wanapofikia elimu ya shule, angalia, pima mambo ya umilele, peleke mahala ambako kutakuwa na sehemu ya kumwongezea kwa uzima wa milele. Weka vitu vya umilele kwenye kilo. Ukifanya hivyo, Yesu yuko pamoja nawe. Pendekezo nne ambalo tutaishia leo hilo, na lilikuwa ni baya kweli kweli. Yaani Ibilisi kila akileta hoja la kuzuia kutoka, ishara ilimchochea Musa na Haruni, bado anasema tunaifuata ishara, ishara ya kutoka. Sura hiyo ya 10 mstari wa 21 hadi mstari wa 26. Hili ni pigo la tisa ambalo ni la giza. Mungu alipo lockdown nchi kwa siku tatu na Gosheni ikiwa na nuru. Hebu soma mstari wa 21 mpaka mstari wa 26. Ishara ya kutoka.
Neno la Bwana linasema, Bwana akamwambia Musa, nyosha wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, watu wapapase papase gizani.
Sema nchi ya Misri wapapase gizani.
Basi Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri
Giza nene katika nchi yote ya Misri siku tatu.
muda wa siku tatu. Hawakupata kuonana mtu mwenziwe, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku tatu.
Hawawezi kuonana mtu na mwenzie wala kutoka hapo giza lipomkutia. Yaani unajua ni kitu cha ajabu sana. Likikukutia chooni, huwezi jua mlango uko wapi. Usifikiri kitu cha kawaida. Mungu alimloki kila mtu down alipokutwa siku tatu. Soma usikie.
Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao.
Mwanga makaoni mwao. Hey. Aha.
Farao akamwita Musa
Ndipo Farao akaona hii ni ngumu, akamwita Musa.
na kumwambia,
Kamwambiaje sasa pendekezo la nne?
haya, nendeni mkamtumikie Bwana,
Sasa nimekubali mwende.
kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe.
Yaani ninyi nendeni watu wazima, nendeni na watoto, mtakachoacha ni nini?
Kondoo zenu
Kondoo zenu na nini?
na ng'ombe zenu.
Na ng'ombe. Wani watu wote nendeni, lakini mali zenu ziacheni. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Hii ilikuwa ni hatua ya shetani ya nne katika kuzuia wasitoke, na ni mbaya. Kila hatua moja inaongezeka ya pili mbaya zaidi, na hii ya nne ilikuwa ni mbaya zaidi. Sikiliza anachokisema, nendeni wanadamu, lakini mifugo, lakini mali zenu acheni Misri. Musa akasemaje?
Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu wa sadaka za kuteketezwa,
Kasema, unafikiri alimwambia ni hiari? Lazima. Yaani hapa ni lazima. Mambo yameshamkalia tenge Farao. Ni lazima. Lazima utupatie mifugo kwa ajili ya sadaka. Endelea.
ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu.
Maana mifugo yetu hiyo itatakiwa kwenye ibada. Hey, alafu
Mstari wa 26, makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi,
hey, mifugo yetu yote tena nayo,
hautasalia nyuma hata ukwato mmoja,
hata kwato haitabaki.
kwa maana inampasa kutoa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu.
Maana katika hizo mali zetu zinahitajika sehemu kwa ajili ya ibada. Nisikilizeni vizuri, ajenda ya Farao, yani yuko tayari kuruhusu watu wazima waende na watoto wao, lakini waache pochi zao, waache ng'ombe zao, waache kondoo zao. Siacheni Misri, ninyi nendeni. Na hii ndiyo kesi kubwa leo katika jimbo la CTF, katika mtaa wa Kibaigwa, katika mitaa inayozunguka. Wachungaji ni mashahidi, tuna waumini wanaodhani wanakwenda, lakini wamekuja na miili yao, ila fedha, ila mifugo, ila mali, iwe ni dhahabu, mahindi, karanga, wamebakiza kwa Farao. Hawatafika, hawatafika. Wakati tunasema hali ni mbaya, katika hali hiyo mbaya amekupatia mazao, amekupatia mifugo, amekupatia kuku, unavuna na hiki na kile, halafu anasema Mungu anajua hali yetu ni mbaya, watoto wanataka ada, kuna hiki kodi ya nyumba, hivi nilikuwa ninaumwa, mshangazi nimpelekea hospitali. Kwa hivyo Mungu anaposema leteni dhabihu na zaka kamili, hiyo ni kama mvua inanyesha kwenye mawe. Wao wamekwisha jisalimisha. Mungu anajua hali yangu ni ngumu, siwezi kuwa mwaminifu. Wamekubaliana na pendekezo la Farao, you can go but leave. Acha miradi yenu, acha biashara zenu, acha mifugo yenu, acha fedha zenu, acheni pochi, acheni akaunti za benki, acheni mazizi yenu, acheni biashara, ila ninyi nendeni mkamwabudu Mungu wenu. Hatari katika maisha yako na maisha yangu. Hapajawahi tokea ibada ya kweli isiyohusisha mali ulizopewa. Mbingu ziko shahidi. Musa alisema katika fedha zinatakiwa, katika mifugo inatakiwa. Hakuna ibada ya kweli isiyojumuisha chochote nilicho nacho. Usisimame hapo. Ni pendekezo la Lusifa, shetani na Ibilisi aliyekutumia Farao kuonyesha ya kwamba ibada inatakiwa ifanyike hivi kile. Hata ili kanisa la Kibaigwa sio kwamba hatuwezi kulimaliza, ni kwa sababu inaonekana sio la kwangu, lakini ajenda ya mbingu ni hii. Kama wataelewa kutoka, nimewapa ishara, Kalvari inataka mimi mtoto na mali na chochote twende pamoja navyo, vinatakiwa kwenye ibada. Ukristo usiohusisha mali yangu, eti Mungu anajua moyo wangu, ni Ukristo wa pendekezo la Farao. Haijawahi kuwa na haitakuwa. Na ndio maana wengine kwa kukubali hilo pendekezo wamekubaliana nalo, wakitoa zaka hawatoi kamili. Kama wana mishahara ya 500,000 anatoa shilingi 20,000. Na kwa kuwa anatoa 20,000 kwenye msafara wa mamba na kenge wapo. Kenge atabaki kenge na mamba atabaki mamba. Hata ungemulisha kenge magudulia na magudulia, hatafikia kimo cha mamba. Usijifanye kwamba unamdanganya Bwana, ndiye anayejua mwajiriwa na biashara. Na bahati nzuri amesema leta kamili. Wako ambao walishagundua nikitoa tena wanasema zaka tu. Yaani wao sadaka hawana habari, ingawa wanasema ongeza sauti, tunataka tusikie. Hawajui hii ni umeme wa TANESCO na unalipiwa na sadaka za kanisa. Wanajua kuna mlinzi analipwa sadaka za kanisa. Wanaitwa meza ya Bwana. Ili kanisa la Kibaigwa nyinyi mnalima ngano, zabibu hizo zote na zinaandaliwa kwa sadaka. Hizo ndio sanduku la posta vinalipiwa. Hiyo ndio inalipa thamani ya viwanja, kodi kwa serikali ni sadaka. Hivyo hivyo ofisi za jimbo, hivyo hivyo ofisi za union, hivyo hivyo division, hivyo hivyo GC. Na watu bado wana ujasiri, sadaka zaka tu. Kwenye sadaka hawana habari, lakini Mungu anachosema ni hivi, amekwisha mpango wake wa utoaji. Na usisahau, si kwamba Mungu anavihitaji hivyo, ila anajua anapokwambia toa ni njia ya kukutakasa. Usisahau Yesu alisema maneno haya kwenye Mathayo sura ya 6 na mstari wa 19 hadi 21, wekeni hazina zenu wapi? Mara ambako hakuna nondo, hakuna kutu, hakuna wevi. Na akaeleza duniani kuna hivyo. Kisha akamalizia akasema, maana pale hazina ya mtu iliko ndiko na nini.
Na moyo, hakuna namna ya kutenganisha moyo wako na hazina zako. Ndio maana Mungu anakuletea vitu ili kupitia vitu hivyo akutakase, ugundue ya kwamba moyo wangu uko wapi, Misri ama unakwenda Horebu. Ishara ya kutoka bado imebaki Kalvari, kwa maana upendo wa Kristo watubidisha. Usipochochewa na upendo wa Kristo, hata ungelichochewa na mchungaji Semba, haitakuwa na maana. Kile Kristo alichokutendea kama hakitakuhimiza, kama wivu wa Bwana Kalvari hautakusaidia uone utendaji mpana wa maisha yako na karama alizokupatia na talanta alizokupatia na mali ulizo nazo, kama hautaona huo wivu wa Bwana. Yesu ahubiriwe katika kanda ya Kibaigwa, katika jimbo la kati ya Tanzania, katika Union ya Kusini mwa Tanzania, katika divisheni ya Afrika Mashariki na Kati, na katika ulimwenguni kote. Kama wivu wa Bwana, kisa cha Kalvari hakitakukosoa, hakitakuwabadilisha, hakitakuhimiza, hakuna atakachokufanya. Hata kama watatoka watu kaburini, hawatakusaidia. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Tumebaki na neno pekee mchana huu wa leo, watu wa kanda ya Kibaigwa. Hayo wakati Mungu anafanya ishara na maajabu na maonyo makubwa na mazito, bado aliwaachia Waisraeli wafanye sehemu yao katika mambo manne: wasikuabudu katika nchi ya Misri, wala wasikomee karibu na Misri, wasiache watoto wao na wasiache mali zao. Hiyo ni kazi ya kila anayesafiri, na mchana huu wa leo imebaki kuwa ishara mbele yako. Yona, Yesu alisema kizazi hiki na wapatia ishara ya Yesu kwenda kaburini kwa siku tatu na akafufuka. Kalvari pekee ilimchochea Paulo kufanya kazi ya utume na kwa mali alizokuwa nazo, na ikuchochee nawe na inichochee na mimi na familia yangu, hata japo mara ya pili. Ikiwa katika maisha yako unasema hiyo ishara ikawa ishara itakayonifanya nisisimame Misri, wala nisibaki karibu na Misri, nisiache watoto wangu wala mali yangu. Kama hiyo ishara kwako ya Kalvari inaweza kukufanya kama Musa na Haruni, simama mchana huu wa leo. Ndio maana tumeimba umwendo gani nyumbani. Tuko njiani tunaenda na ishara pekee ni hiyo. Uko wito katika hayo ambayo Mungu amesema nasi, huenda kwa moyo wako wa dhati kabisa kuna mahala kabisa mbingu zimegusa kitu fulani kwako, na ungeweza kujisalimisha kwa Yesu kwa ombi kabisa ambalo mtumishi wa Mungu, kiongozi wa jimbo hili ataomba. Usisahau Yesu yuko hapa, alikungojea akutoe kwenye udanganyifu wa yule ibilisi, na siku ni ya leo, na unaomba hilo ombi, na Yesu yuko hapa anasubiri maamuzi yako ya dhati. Kuna mahala fulani unatamani kabisa upige hatua, usogee hapa mbele, kwamba Yesu nitwae hivi nilivyo, na ile nuru yako na neno lako na kisa cha Kalvari kinisaidie kushinda madanganyo ya shetani kama Musa na Haruni. Tembea tu uje hapa mbele. Tembea uje hapa mbele. Mwendo gani nyumbani tunapoimba wimbo huo? Tembea tu hapa mbele na kiongozi wetu ataomba kwa ajili yetu. Kanijibu usiku sasa waisha machweo karibu usiku
Sogea mbele.
tena kali ule nendo hata ushika Ndivyo kanitia moyo shiri ya isha tena kazi ifa moyo tumeahidiwa tunu tuishapo shinda, sio mbali na nyumbani, fika rata munjiani yatupoza roho nalo lafuta machozi, usihuzunike tena, kitambo tu takutana wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba.
Tuombe. Baba, ni kweli katika maisha haya tumekubaliana na mwovu Shetani, mapendekezo yake ndio tunaishi kwayo, lakini kwa sababu umenena nasi, umefungua akili zetu na ufahamu wetu na uelewa wetu, tumekiri kama binadamu, ndio maana tumetembea kuja mbele. Hii ni ishara kwamba Bwana, tunaomba utupe nguvu, tunaomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi, tunaomba kafara ya Yesu pale Kalvari ituwezeshe kuwa washindi.
Amina. Amina.
Na Bwana, tusikomee katikati ya safari, tusaidie tufike mwisho wa safari.
Amina.
Mungu wetu, ni kweli mali tumeacha Misri, tusaidie kuanzia leo tukazitoe zije kwako.
Amina.
Ni kweli Yesu, watoto wetu Mungu, si unajua, si wameharibika kwa sababu yetu wazazi, maana tuliwaacha mikononi mwa mwovu, tukafikiri watakuwa salama, tukafikiri watakuwa mashuhuri, tukafikiri watakuwa wa maana, tukafikiri kwamba ndipo wataonekana wana akili njema. Hatukujua. Tusaidie tukatafakari upya tulikowapeleka, tulikowaacha, ili baada ya leo tusije tukaonekana ni wazazi wazembe, wavivu, wasiotambua.
Kweli. Kweli.
Kama Musa na Haruni
Amina.
walioamini kwamba lazima wakutane na wewe Horebu.
Amina.
Na sisi Mungu, kuanzia leo tuazimie, lazima tukutane na wewe mbinguni, tukiwa tumeambatana na mali zetu na watoto wetu.
Kweli. Amina.
Hakuna chochote kitakachotutenga na wewe.
Amina.
Mungu tusamehe, maana tulijua nyumba zinaweza zikakutenga, tulijua wezi watatutenga na wewe, tulijua kwamba biashara itakutenga na wewe, kazi zitakutenga na wewe, lakini mchana huu wa leo Bwana tumeelewa kisiwepo cha kututenga na wewe.
Amina.
Tuambatane na wewe katika maisha haya.
Kweli.
Mbariki mchungaji Semba, wabariki na wakurugenzi wengine watakapoendelea kutoa semina hapa.
Kweli.
Bwana, hata mchana wa leo usiruhusu mzee yeyote, usiruhusu mwanamke yeyote, usiruhusu kijana yeyote, usiruhusu yeyote atakayerudi nyumbani kwenda kula alafu akabaki. Mpatie hamasa ya kurudi mchana. Bwana waangazie nuru ya uso wake. Bwana wabariki na kuwaneemesha katika jina la Yesu, amen.
Amina. Amina.